Siku wilayani Bahi mkoani Dodoma linaendelea ili kuwezesha reli hiyo itumike na treni nyingine zinazotumia njia hiyo. Wakizungumza katika eneo la tukio, mkuu wa wilaya ya Bahi Mwanahamisi Mkunda na mkurugenzi mkuu wa shirika la reli nchini TRC Masanja Kadogosa wamesema pamoja na zoezi hilo kuendelea, uchunguzi wa ajali hiyo utafanyika ili kubaini chanzo na taarifa zitatolewa hadharani. Mwandishi wetu Nora Uledi ana taarifa kamili.
Hili ni eneo la Bahi Makulu ambapo shughuli ya kuinua baadhi ya mabehewa yaliyoanguka ikiendelea sambamba na kukagua eneo lote ili kubaini kama kuna miili iliyokandamizwa na mabehewa yaliyoanguka. Wakazi wa eneo hili walifika hapa kushuhudia kinachofanyika na kutoa uzoefu wao kuhusu eneo hili.
Hapa maji kwa kweli huwa hayapiti kabisa, lakini unakuja kushangaa kwa mwaka huu, unakuja kuangalia paka miti imesombwa reli ile pale, ukija ukiangalia inaonekana kabisa kwamba bana chini zile kokoto zote zimesombwa paka zimeondolewa.
Ajali kwenye eneo hili hapa, ajali haijawahi kutokea hapa. Ajali imetokea hapa ni dharura tu, kutokana na wafanyakazi wenyewe reli walikuwa wanakagua, kuna kipindi wanakuja, kuna kipindi hawaji.
Eneo huwaga halijai maji kiasi hiki. Maji huwaga yanapita tu kawaida na watu wanalima mashamba yao kama mnavyoona.
Napata nafasi ya kuzungumza na mkuu wa wilaya ya Bahi Mwanahamisi Mkunda akiwa na mkurugenzi mkuu wa shirika la reli nchini Masanja Kadogosa.
Kwa kipindi hiki cha njia, hasa kipande hiki cha Bahi, kwa sababu ni kipande cha mbuga kubwa ambayo pia kama alivyoeleza mtaalamu kwamba ujenzi wa SGR unaendelea. Kwa kuna blockages ndogo ndogo ambazo zipo wakati mwingine, kwa sababu sisi wilaya ya Bahi tunapata maji kutoka maeneo mbalimbali, na Bahi ni kama beseni. Kwa unategemea wakati mwingine hata mvua isiponyesha Bahi, tegemea mito mingi ya Manyara, Kondoa, Dodoma mjini yote inamwaga maji Bahi.
Maji yaliyotokea hapa sio maji ya kawaida kwamba yanapita. Ni maji ambayo yanapita kule yamegonga tuta yakarudi. Na kwa taarifa za awali watu wangu wameniambia walipita kwenye njia kuangalia kabla, lakini hiyo sasa kwa sababu ni lazima tufanye uchunguzi wa ajali hii. Kuna wataalamu ambao wana utaalamu wa kufanya uchunguzi. Kwa hiyo sio vema sana kuanza ku reach kwenye conclusion. Lakini tutafanya uchunguzi wa ajali iliyotokea, chanzo na ilitokeaje, kwa sababu kutoka station moja kabla mtu hajaingia huku lazima kunakuwa na clearance.
Na huu ni ushauri wa kaimu kamishna jeshi la zimamoto na uokoaji Charo Mangare.
Tunalishauri shirika letu la railway kuweza kukagua miundombinu yake kwa sasa ili iweze kukaa katika sehemu salama na kuweza kusafirisha abiria wetu salama.
Zoezi la kuinua mabehewa yaliyoanguka na ukarabati wa reli linaendelea ili kuwezesha treni nyingine zinazotumia reli hii ziweze kupita, na hakuna mwili mwingine uliopatikana kwenye eneo hilo, wakati tayari serikali wilayani Bahi kwa kushirikiana na TRC.